Mheshimiwa Raila Odinga imefika wakati aambiwe ukweli kulingana na sera zake na hulka, haswa jinsi anafanya siasa zake, ya kwamba Raila Odinga amekuwa kila ukuchao baada ya uchaguzi ni kutafuta nusu mkate katika kwenye serikali. Baada ya Mheshimiwa Raila Odinga kutafuta nusu mkate katika kwenye serikali wowote, serikali ya Moi, serikali ya Kibaki, serikali ya Uhuru Kenyatta, serikali ya William Ruto, wale wote waliorauka kumchagua kama kiongozi wao kama Raila Odinga, wote wanabaki wakinung'unika, wakilalamika, wakibaki na chocholi ya kila siku. Swala ambalo tungependa kuuliza Mheshimiwa Raila Odinga ya kwamba bado unazungumzia Mheshimiwa Gachagua ambayo yuko nyumbani. Sijajua kuzungumzia Gachagua kuhusu mtego aliyetega kule State House inasaidia Mjaluo na nini? Sijajua wakati Mheshimiwa Raila Odinga baada ananena jua Mheshimiwa former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua inasaidia mfuasi wa Raila Odinga na nini? Wakati imefika wafuasi wa Mheshimiwa Raila Odinga waanze kufikiria mara mbili ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga anafanya siasa ya ubinafsi, siasa ya kumfaidi kama Raila, ila siasa ya ubinafsi yenye mfuasi wa Mheshimiwa Raila Odinga haifaidiki mahali popote. Raila Odinga amepeleka ufuasi wake kila baada ya uchaguzi maandamano. Baada ya haya maandamano yote, madhila, walioumia na waliobaki mayatima, viwete wote na waliopoteza maisha yao, hakuna fidia wowote. Mheshimiwa Raila Odinga akiingia serikali, hakuna siku Mheshimiwa Raila Odinga amewatetea wote waliopoteza maisha yao ili wapate fidia kwa jamaa yao. Wote waliobaki walemavu, hakuna siku Mheshimiwa Raila Odinga akatetea wote walemavu, kwa sababu maandamano ye mwenyewe ameita binafsi kutajirika ili wao pia wapate faida. Swali langu kwa Mheshimiwa Raila Odinga, Raila Odinga anafaa kujua kwamba Wakenya sio wajinga namna yeye mwenyewe kama kiongozi wao anafikiria, ya kwamba leo hii Mheshimiwa Raila Odinga anadhani bado atakuja kushawishi Wakenya, haswa wafuasi wake kumfuata kwa William Ruto, wakati Wakenya wamekosa karo ya shule, wakati Wakenya university wako katika kwenye migomo, wakati wafanyakazi wa university wako katika kwenye migomo kwa sababu kosefu ya hela, wakati ya kwamba elimu ya CBC imekosa malekeo kwa sababu ukosefu na upungufu ya maarifa ya serikali iliyoko mamlaka. Je, Raila Odinga anafikiria kwamba Wakenya ni wajinga ama anadhani Wakenya ni wale wa kutumia kama chombo ya kuvuka mto kisha chombo hilo unalitupa mbali? Ni vyema Mheshimiwa Raila Odinga fahamu ya kwamba siasa ya Gachagua haifaidi Mjaluo ila inamfaidi Raila Odinga. Mambo ya mtego iliyowekwa na Gachagua ilikuwa ni kitu ambayo limeongelewa karibu miaka kama 2 iliyopita. Sijajua Raila bado anatutajia mtego. Sijajua kwa nini Raila Odinga bado anataja mambo ya Gachagua na Gachagua yuko nyumbani. Ni vyema Mheshimiwa Raila Odinga fahamu ya kwamba siasa zake ya ubinafsi, siasa zake ya kutajirika kama Raila, Wakenya wengi wamechoka na tabia kama hiyo. Raila Odinga amefanya wafuasi wake wakuwe maskini. Mheshimiwa Raila Odinga amefanya wafuasi wake wamebaki walemavu kwa sababu maandamano baada ya kushindwa, yeye mwenyewe anakubali ya kwamba hajashindwa. So kuna mambo mengi Odinga anafaa kufahamu ya kwamba Wakenya sio wajinga. Raila Odinga alishindwa na Moi akatulia kwa sababu alikuwa anaogopa Moi. Baada ya hiyo Raila Odinga akajiunga na serikali ya KANU, akakuwa katibu mkuu wa KANU. Tuo tu Raila Odinga aliona kina Nyachae, Ngilu, Martha Karua walijipanga na Kibaki na kijana Wamalwa. Kisha Raila Odinga akakuja kwa sababu alikuwa anataka kuchukua pesa ya Simeon Nyachae ili akuwe presidential candidate. Raila akaona ya kwamba muungano wa Kibaki inaenda kukua ushindi. Raila Odinga akakuja serikali ya NARC, sasa akaweka ikuwe rainbow. Hayo ni baadhi ambayo serikali Raila Odinga amefaidika kama Raila Odinga. Mwaka 2007 Raila Odinga alishinda, akakataa kukuwa rais kwa sababu angekuwa rais saa hii hatungekuwa tunazungumzia jina ya Mheshimiwa Raila Odinga. So siasa ya Raila Odinga sio siasa ya kukuwa rais.
Siasa ya Mheshimiwa Raila Odinga ni siasa ya kukua katika kwenye debe, kisha anashinda nataka kuchukua uongozi ili atumie serikali yenye mamlaka, ye mwenyewe kama Raila Odinga kutajirika na kufaidika, kisha jina yake izidi kuimbwa katika kwenye ulingo wa kisiasa. Mwaka 2003 Raila Odinga alishindwa, akaingia katika kwenye mahakama. Jimmy Wanjigi naye akasema kwamba Raila Odinga alilipwa pesa yeye na Uhuru Kenyatta katika kwenye nyumba ya Jimmy Wanjigi. Sio mimi niliyosema, Jimmy Wanjigi ndiye alisema kwamba walilipa Raila Odinga kwake baada ya uchaguzi kutamatika na baada ya Mutunga kutupilia ushindi ama kutupilia malalamishi ya Raila Odinga pembeni. Mwaka 2020, mwaka 2027, 2017 samahani, Raila Odinga alisimama, Raila Odinga akashinda. Raila Odinga Maraga akakubali ya kwamba umenyang'anywa kura, sasa tufanye kwamba rudi katika kwenye chaguzi, ili wakifanya tena makosa kama haya, mimi kama jaji mkuu David Maraga Kanani nitatupilia mbali tena hiyo ushindi yao ili upate haki yako kama Raila Odinga. Raila Odinga akaleta paybill, tukamchangia yeye na Kalonzo Musyoka. Baada ya kuchanga pesa, Raila Odinga alikwepa kurudi katika kwenye uchaguzi kwa sababu alihofia kwamba atashinda na mambo yake siasa itaisha. So wakati imefika Raila Odinga fahamu, so long as tunampenda, lakini sio guarantee kukuja kutumia Wakenya kama chombo ya kuvuka mto kisha chombo hilo inasahaulika. Raila Odinga mwaka 2022, Raila Odinga alikuwa na state, alikuwa na Uhuru Kenyatta ambaye rais alikuwa mamlaka, alikuwa na deep state wote. Raila Odinga akakataa kuweka agents wake ambaye anamsimamia kura zake. 47 county Raila Odinga hakuwa na agents ambaye anasimamia uchaguzi wake kama mgombeaji ya urais wa taifa la Kenya. So unataka kuniambie hizi makosa zote na pesa Uhuru Kenyatta alitoa? So ndio maana anasema kwamba Raila Odinga anatafutia sababu ili asikuwe rais, kwa sababu akikuwa rais atashindwa kutekeleza yale ahadi ambayo anatoa. So Raila Odinga ni mtu ya hadithi, mtu ya kitendawili, lakini ukimpea Raila Odinga kazi haiwezi tekeleza. Raila Odinga amekuwa mbunge wa Kibera miaka 20, hadi leo ukienda Kibera bado ni mtaa ambayo ni duni zaidi. Kwa sababu gani? Raila Odinga hakuwa na haja ya kutengeneza Kibera ikuwe nzuri. Kibera imebaki slums. Raila Odinga ndiye godfather ya Kibera. So ukiangalia utendaji kazi ya Raila Odinga ni duni. So Raila Odinga wache kudhani ya kwamba Wakenya ni wajinga namna anafikiria. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Raila afanye kazi aliyechaguliwa, aache kutaja jina ya Mheshimiwa Gachagua katika kwenye kinywa chake. Gachagua is a former deputy president. So sijajua Joho ako kwa serikali, Oparanya ako kwa serikali, Wandayi ako kwa serikali, John Mbadi ako kwa serikali. Tunataka kujua wao ambao ni viongozi ambao Raila Odinga amepelekea William Ruto wamefanyia wananchi kazi gani chini ya uongozi wa Raila na chini ya uongozi wa William Samoei Ruto. Wakenya sio wajinga namna Odinga anafikiria.